Rais wa Rwanda Paul Kagame na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa walikubaliana kwamba wangependelea suluhu la kisiasa badala ya hatua za kijeshi katika mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuchambua mawili matatu kuhusiana na taarifa hizi, njiani mwa simu kutoka katika mji wa Beni katika mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, niko naye Omar Kavota ambaye ni mwanaharakati na mchambuzi wa maswala ya kisiasa. Omar Kavota, tumekuwa siku nenda siku rudi tukizungumza nawe kuhusu hali ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wewe binafsi umepokeaje kauli hii ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa?
Binafsi nafikiria kuwa isipokuwa ni maneno ya kidiplomasia ndiyo Rais Cyril Ramaphosa amesema akiwa Rwanda. Unajua huko Rwanda ambako aliweza kuwa ziarani, mtu kama haseme yale ambayo yanampendeza Rais Paul Kagame, ni vigumu kutoka huko akiwa mzima au akiwa huru. Pengine ameweza kutumia busara kuonyesha kuwa ameweza kuelewa kwa undani hali ya mambo inavyoendelea na historia ya huko DRC na Rwanda kwenyewe, hivi kwamba anafikiria ya kuwa suluhu kwa tatizo la Kongo sharti lipitie kisiasa na kidiplomasia. Nafikiria ile amesema kama mwanadiplomasia ambaye amebobea, akiona pale ambako anapatikana sharti aseme maneno kama hayo ambayo inaweza kumpendeza Rais Paul Kagame. Lakini ukifuatilia ukweli, Rais Cyril Ramaphosa anajua ukweli uko wapi, na kwa sababu anajua ukweli uko wapi, ndiyo maana alituma vikosi kutoka Afrika Kusini kwa kutumia mwavuli wa SADC ili vije vikasaidiana na jeshi ya Kongo kukabiliana na M23 ambayo kwa kweli ni jeshi kutoka Rwanda ambayo inaendesha uvamizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini.
Lakini bunduki au silaha mpaka sasa hazijazaa matunda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mheshimiwa, huoni yawezekana rais wa Afrika Kusini yuko sahihi?
Tukisema silaha ama bunduki hazijazaa matunda, tutajiuliza, je, bunduki ama silaha za SADC zimepigwa kwa kukabiliana na M23? Tunafikiri hizo silaha ama bunduki hazijapigwa hadi hivi sasa, na sharti tujaribu kwanza kuzipiga, tujaribu kwanza mtutu, na iwapo haitafanikiwa ndipo itasemeka ya kuwa kwa kweli njia inapaswa pitia ya kisiasa ama ya kidiplomasia. Sababu ukifuatilia ile iliyokuwa M23 ya miaka ya 2012 na 13, utaona ya kuwa ilikuwa ndio silaha ndiyo iliweza kuacha kundi hilo likafukuzwa, likapigwa na likaacha hata toni za silaha katika maeneo ya Chanju na huko kwenye vilima vya Runyonyi na Mbuzi. Lakini sababu tena hiyo Rwanda imeweza tena kuanzisha sera mpya ya mapambano, ndiyo maana tunashuhudia hivi sasa kuweko tena upya kwa M23. Sasa kile ambacho tunajua ni kwamba M23 ilipigwa sio kwa njia ya kidiplomasia ama ya kisiasa, ilikuwa kijeshi, na wakati inafufuka tena sharti kujaribiwe njia ya kijeshi, na hiyo njia ndiyo inaweza kuleta matunda kwa haraka. Lakini siasa, diplomasia imejaribiwa muda hivi sasa karibu wa miaka 2, hakuna kitu ambacho kimeendelea. Hivi sasa ni njia ya kijeshi ndiyo ambayo inapaswa kufanyika, na Rais Cyril Ramaphosa anajua hivyo, lakini sababu alikuwa kwa ardhi ya Kongo, kwa ardhi ya Rwanda ambako kuna udikteta mkubwa na ambako hakuna lugha lingine ambalo linasikiliwa isipokuwa ya Rais Kagame, iliomba kwa busara aseme ya kuwa ameelewa Lakini kwa kweli alielewa tangu zamani ya kuwa sio kwa kisiasa ama kidiplomasia ndiyo M23 inaweza kumalizika.
Rais Paul Kagame wa Rwanda anaonekana kuwa na ushawishi nje ya bara la Afrika na katika bara la Afrika. Hii ni kutokana na nini?
Inatokana na namna ana wafadhili ambao ni madola makuu. Ana ufadhili wa Marekani, wa Ulaya na mataifa mengine yenye nguvu. Sasa kila mara unapokuwa unasaidia siasa isiyo ya Kagame, hayo madola makuu ndiyo inaanza kukushawishi kusema hebu ungalimkaribia, ungalimsogelea Paul Kagame na uelewe kile ambacho anataka, sababu urafiki wako na sisi unategemea uhusiano ambao unaweza kuwa nao na Rais Paul Kagame. Na hiyo pale ndipo kidiplomasia Rais Paul Kagame ameweza, sababu ameshawishi mataifa yenye nguvu, yenye ina sera ya kuendesha uporaji katika mataifa isiyo na nguvu kama mataifa yetu, na inaacha anakuwa kama yeye ana ushawishi mkubwa, anakuwa kama ana elimu kubwa, na anakuwa kama ana mbinu ambazo zinawashinda walio wengi. Lakini hakuna mwenye nguvu duniani, lakini kuna watu ambao wanaonekana kuwa na nguvu, ni wale ambao wana ushawishi wa kuweza kupata usapoti wa madola makuu ama wa mataifa yenye nguvu. Na hiyo ndiyo Paul Kagame anayo. Ana mataifa yenye nguvu kama Marekani, kama Umoja wa Ulaya na mataifa mengine ambayo inaweza kuwa ya Asia, lakini ambayo anatumia, na wakati anakuwa na hao watu ngambo yake, wao ndio wanashawishi wengine huko Afrika, na ukaona Afrika hata wakijua ukweli pale ambako upo wanaogopa kusema, tukasema huo ukweli, maana yake hatutakuwa tena marafiki wa Amerika au wa Ulaya, na inaacha inakuwa kama yeye ndiyo anakuwa ana haki, ingawa watu wote hata na Marekani yenyewe na Umoja wa Ulaya na mengine mataifa wanajua kama Paul Kagame hana haki ya kufanya yale ambayo anafanya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini wanamnyamaza sababu wanajua ya kuwa ni kama umbo wa mawindo ambao wanatumia ili kupora mali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweza kuendesha sera yao ya ubeberu katika taifa hili ambalo linazoofika kufuatana na kuwa halina jeshi ambayo iko ina nguvu ya kuweza kufanya vita na mataifa yote hayo madola makuu.
Unijibu kwa uchache kwa kuwa taarifa hii inahusiana au inahusu hali ya machafuko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pengine ungejaribu kutudokeza tu kama kwa sekunde 30 hivi, hali ya kiusalama ikoje huko mashariki kwa sasa ninavyozungumza nao?
Hali ya kiusalama ni mbovu, sababu kando na M23 ambayo inaendesha mashambulizi huko katika wilaya ya Masisi na kuendelea kusumbua maeneo fulani fulani ya Rutshuru, kuna magaidi wa ADF ambao wanaendesha mauaji katika viunga vya mji wa Beni na katika wilaya ya mji wa Beni, maeneo ya Mangina ulisikia hivi karibuni kulikuwa mauaji maeneo ya Irumu huko kuelekea kwenye mkoa wa Ituri, waliendesha pia mauaji. Kuna hayo makundi kama Codeco, kama Zair na mengine makundi ambayo huko Ituri inaendesha mashambulizi dhidi ya raia, na hiyo inakuwa inaleta sura mbaya ya usalama. Lakini makundi hayo yote ukaiona kwa pamoja inakuwa na watu ambao wanaitegemeza, ambao wanatokea nchi za nje na ambao wanapenda nchi hii iendelee kuwa kama pahali ambako hakuna mamlaka yote ya serikali. Na hiyo kabisa ndiyo sura halisi ya mambo ya usalama na ambayo sharti ingaliweza kuzingatiwa ili kwamba raia waweze kushuhudia amani na ile amani na usalama ambavyo wanatarajia kabisa.